Lakini Mungu akamwambia Samueli akasema, mimi sionake gizi nyie mnaonaka, mimi ninaona moyo. Nimewaambia juu ya Yefuta Mgileadi, alikuwa mwana wa kahaba, lakini Mungu alitembea naye. Niko na pana affirmation, niko na pana osi mwelekeo juu ya watoto ambao wanaweza kuwa wamezaliwa nje ya ndoa. Usizihukumuki juu umezaliwa na mama ambaye ni kahaba. Mama yako anaweza kuwa kahaba, lakini wewe unakuwa mtoto wa ufalme. Mungu anaangaliaka njo maisha yako. Niko navunja mafundisho ya kusema ya kwamba Mungu anaendaka na sokulu juu akubariki, anaja kama sokulu lako ni mfumo, Mungu hawezi kubariki. Mabongo, mafundisho ya kimashetani kabisa. Mungu angelikuwa anaangaliaka sokulu yetu, angelikuwa anaangalia barrier para bangapi munyie bangelipataka nafasi mkanisa. Bamingi bamunyie ni batikulu wa bafumu, bamingi munyie, bamingi munyie ni batikulu wa bamama bakupiga utuku, bamingi munyie wametoka mu majamaa zenye ziko na majina zenye ziko mal ordonnées. Leo umepata kibali mbele za Mungu. Ambia jirani yako usigandamize mtu juu ya kwenye anatokea. Haleluya. Daudi alijua kama nimezaliwa njia yenye haiko sawa, inaomba mie nikuwe sawa mbele za Mungu. Daudi alijua. Ndiyo maana ukiangalia mzuri maisha ya Daudi, Biblia inasema hata ndugu zake walikuwa wanamuonea. Walikuwa wanamuonea kabisa. Alikuwa wakwenda fuga makondolo, wengine na biko naenda soma masomo. Anaenda lisha makondolo, wengine na biko naenda. Na kuambia mama, acha niwaonye wazazi. Unaweza ikala na mtoto na mumaltraite, akumbe kesho ndio matachunga jamaa yako. Unaweza chunga watoto yako, unatia watoto, uliingia mndoa ya mtu, mke wake amekufa, amemzalia watoto wawili, alafu unaingia mwa ile nyumba, una maltraite wale watoto. Mungu haiko kidiba, Mungu haiko kipofu, Mungu iko na macho, anakuwaka iko anaangalia. Jo, unaweza jikuta wako hawaolewe, wale wanaenda wa kwanza. Wazazi, mnapoingia katika mandoa ambazo wazazi wengine wamefariki, usiwatese wale watoto. Hawakuombaka mamao akufe, hawakuombaka baba yao aende, hawakufanyaka ile demande. Mke wa Yese alikuwa na roho ya wazazi wa leo ya kupendelea watoto wake na kuacha watoto wa wengine. Ni jambo la kushangaza, mtoto aliyeachiliwa akakuwa mfalme. Watoto mlio hapa mnateswa katika majamaa zenu, mjipe moyo. Kuna siku Mungu atawapanguza machozi na atawapa heshima. Kitu moja nawaonya, mkae miguuni pa Kristo, muishi maisha matakatifu, mumupende Mungu kwa roho yenu yote, kwa nguvu yenu yote, kwa nafsi yenu yote. Mumtumikie Jehova naye atawakuruni akate gloire. Na wale wenye wanaweza kutesa, usimchukie hata leo anaweza kutesa, lakini kesho atakuya kapiga magoti mbele yako. Ina ushuhuda ya watu wengi wa aina hizi. Huyu ndiye Daudi. Ndiyo maana anasema katika Zaburi ya 51 anasema, Baba Mungu ni rehemu, sababu katika dhambi mama yangu alichukua mimba.